Natoa mfano, sina maana hiyo. Sasa hivi ukija kujua kwamba taarifa zilikuwa za uongo na ushaua, unajisikiaje? Wewe uliyepeleka taarifa kwa mwenzako ameenda kuua, unajisikiaje? Lazima OCD watafute wote wanaotoa taarifa za uongo na uchonganishi kwenye ndoa za watu, wanasababisha mauaji. Hilo la kwanza. Wenye vitu umenisikia, OCD umenisikia. La pili, wanaume nyie na nyie, hebu muwe na moyo mzito. Wanaume mbona tunajua mnakuwaga na kifua? Wanaume wa leo mna vifua vya pamba. Kakitu kadogo tu unaambiwa mke wako ameonekana na fulani, moyo unadunda hu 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 hu. Nini? Mwanaume ninayemjua mie toka nikiwa mtoto mdogo mpaka sasa nazeeka ni mwanaume imara. Mwanaume anayepokea taarifa yoyote na hata jirani asijue. Wazee mnakwama wapi kuwafundisha vijana maisha haya? Wanaume ni watu ambao yani tunawaamini ndio vichwa kwenye familia, ndio vichwa. Sisi wanawake huku kwenye ndoa tunawaamini na kuwategemea nyie wanaume, mtushike mkono, muongoze familia na ndoa. Hii tabia ikome. Kwani sheria si zipo, mkishindwana mwachane? Mimi sisemi kwamba mwachane, maana dini hairuhusu kutaka watu waachane. Lakini mpaka mnauana, mnauana nini? Wanawake wamejaa hapa, wanawake wangapi hawajaolewa? Hebu haya, wako kibao, unahangaika nini? Kama mmeshindwana, si ukaoe mwingine? Lakini hii kuuana hii hapana. Tunaelewana? Na naongea na watu ambao mmeruhusiwa kuoa wanawake wanne. Ningekuwa kule kwa Wakristo ningewapeleka tu kwenye kitubio. Ingawa hata kitubio hakisaidii. Tabia ya mtu ni tabia. Bora walioruhusiwa hata wanaruhusiwa wanaoa. Kuna mwingine hajaruhusiwa lakini ana foleni mpaka kule. Wanaume, kuweni na mioyo migumu. Tunzeni familia zenu kama maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyowataka. Walindeni wake zenu, wasaidieni wake zenu, tafuteni uchumi wenu ukue vizuri na watoto wenu, mkae mwe na familia imara. Badala ya kukimbizana kuangalia alitembea na nani, amesimama na nani, kaongea na nani muda mrefu, usiku kushika simu. Tabia hii ya kushikashika simu ikome. Kwani mnashikashika simu za huyu anashika ya huyu, huyu anashika ya huyu? Unatafuta simu ya mwenzako ya nini? Unajua kuna wengine wanakoseaga message jamani. Wanaume mnanisikia? Ukishika simu ya mke wako ukakuta message baby I love you imekosewa. Jamani tunaelewana? Amekosea namba, wrong number. Au hey baby ile ahadi tukutane mahali fulani. Wewe unamwambia tu mke wako wamekosea namba, huyu sio mke wangu. Si umemaliza?